La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sala wale wote walikuwa wakionea watu kwa nguvu zao au kwa kabila yao au kwa mali yao au kwa chochote, wote walielewa vizuri hatari ya neno la ilaha illa Allah. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Aya imesema hamtaulizwa walioyafanya. Aya haisemi musiyaulize walioyafanya. Vitu viwili mbalimbali. Nyinyi walioyafanya hamtapata matokeo. Kama angetaka angesimama akazungumza na Waarabu akawaambia, enyi Waarabu, amkeni, wageni hawa wametuingilia. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakutumia slogan ya enyi Waarabu, hakutumia kilma cha kuzungumza na Waarabu. Wa upande wa Uislamu ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ambaye ndiye kiongozi aliyetuletea Uislamu. Hakuna Muislamu asiyemkubali kuwa Muhammad ndiyo kiongozi wetu, ndiyo bwana wetu, ndiye mtume wetu. Kama yuko atakuwa si Muislamu. Yeye ndiye aliletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza sisi, kututoa katika viza, kututia katika mwangaza. Na alipokuja ametukua umri wa miaka 23 ya utume wake. Katika miaka 13 ya kwanza alishughulika na jambo moja tu, alishughulika na kuimeza katika nyoyo za Waislamu neno la tauhid la la ilaha illa Allah. Miaka 13 Bwana Mtume slogan yake ni la ilaha illa Allah. Wakati ule Waarabu walikuwa na matatizo mengi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliinukia akawaona Waarabu wamelemewa na Mayahudi na wageni wengine Warumi. Kama angetaka angesimama akazungumza na Waarabu akawaambia, enyi Waarabu, amkeni, wageni hawa wametuingilia. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakutumia slogan ya enyi Waarabu, hakutumia kilma cha kuzungumza na Waarabu. Kiuchumi walikuwa wamelemewa Waarabu na Mayahudi. Bwana Mtume hakuambia Waarabu wasimame wapiganie uchumi wao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuta watu ni watumwa na mabwana wawadhalilisha, na watumwa walikuwa ni majority, ni wengi zaidi. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakusimama akazungumza na watumwa, enyi watumwa simameni tupigane.